Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye kombe la FA umeweza kushuhudia wakiweza kutoa mara 2 mfululizo, huku wakiweza kutinga katika fainali, wakitinga kwenye kombe la mabingwa barani Afrika, wakiweza kuishia hatua ya robo fainali. Hayo ndio mafanikio ya Wekundu Msimbazi kwa msimu uliopita. Unafahamu sasa hivi wako pale nchini Morocco na wameweza kumaliza kabisa ile kambi yao ya siku 10, na kwa siku ya Jumamosi leo hii wataweza kuanza safari ya kuweza kurudi Tanzania kwa ajili ya kuweza kuandaa maandalizi vyema, kwa sababu wanashiriki makombe kama Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu bingwa na pia kuna ngao ya hisani. Kwa hiyo wanawahi kuweza kurekebisha mambo, kuweka vizuri, pamoja pia na kuweza kuna nili Simba Day. Unafahamu kwamba ndiyo habari ya mjini sasa. Unafahamu kuhusiana na ubora wa Aishi Salum Manula. Hapo nazungumzia golikipa wa Wekundu wa Msimbazi, moja kati ya magolikipa bora kabisa kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, moja kati ya magolikipa ambao wameweza kuonesha ubora mkubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mpaka kuweza kufikia vilabu vikubwa barani Afrika vikiweza kuhitaji saini ya kijana huyo kutoka Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu alikuwa na clean sheet nyingi sana kwenye kombe la mabingwa barani Afrika akiwa na Wekundu wa Msimbazi, aliweza kufungwa tu magoli takriban kama 4 hivi, lakini kuna michezo mingine kuweza kupoteza, yani kufungwa kizembe sana. Sasa unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi wameingia sokoni, wamemweka mchezaji wao mezani ili kuweza kupata dau hili nono ambao limeweza kutoka kule nchini Ufaransa. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kupokea ofa ya dola za Kimarekani, hapo nazungumzia 150,000. Ukizikalkulate kwa kibongo bongo hizi ni sawa na shilingi milioni 348 kutoka kwenye klabu ya Auxerre inayoshiriki ligi daraja la kwanza Ufaransa kwa ajili ya kumsaini golikipa wao namba 1. Hapa nazungumzia Aishi Salum Manula mwenye miaka 25. Awali Manula alikuwa akiweza kutakwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ya kule South Africa pamoja na klabu ya Berkane FC, na pia walikuwa wakiweza kuhitaji saini ya Manula, lakini kwa dau ambao limeweka ili kutoka hii timu kutoka Ufaransa, basi unaambiwa Wekundu wa Msimbazi wameweza kutoa tamko kupitia mwekezaji ameweza kufunga kuhusiana na hii dili ya Manula. Sasa anasema kwamba ni kweli, namnukuu alichokisema Moodewj, anasema kwamba ni kweli tumepokea ofa hii nono kwa golikipa wetu. Hapa nazungumzia Aishi Salum Manula. Hii ofa ni nono na ni kubwa. Tukikaa tumekaa kama kamati, tumeweza kukubaliana kuweza kumwachia Manula kuweza kuendelea safari yake nyingine huko kwa ajili ya kuweza kuongeza kiwango chake pamoja na kuweza kukuza karia yake ya soka. Pia Manula ameweza kuomba pia kuweza kuondoa kwa sababu anaona dili hii ina manufaa makubwa kwake kimshahara zaidi pia na kwenda kuongeza exposure ya kuweza kusogea mbele, kwani safari yake anadai kwamba sio ya kuweza kuishia hapa, ni kuweza kufika kimataifa zaidi. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni maamuzi sahihi Kwa wekundu wa Msimbazi.